Habari za ulimwengu. Mbowe amtaka Silinde aombe msamaha kwa usaliti. Ni mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe amehutubia wananchi katika mji wa Tunduma mkoani Songwe katika viwanja vya shule ya msingi Tunduma, ambapo ameanza kwa kutamka Silinde na kumtaka Silinde na Fakii Lulandala kuwa ni wasaliti dhidi ya mageuzi. Songwe. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amemtaka naibu waziri wa TAMISEMI David Silinde ambaye ni mbunge wa Tunduma kumrejea Mungu kwa kuomba toba kutokana na dhambi ya usaliti aliyoifanya dhidi ya mageuzi. Mbowe ambaye siku ya Ijumaa Februari tarehe 24 mwaka 2023 amehutubia wananchi katika mji wa Tunduma mkoani Songwe katika viwanja vya shule ya msingi Tunduma, ambapo ameanza kwa kumtaka Silinde na Fakii Lulandala kuwa ni wasaliti dhidi ya mageuzi. Kama Silinde ananisikia aende kwenye kabila lake aombe msamaha kwa Mungu aliye na uwezo wa kumsamehe. Baada ya hapo anipigie simu nami nimuelekeze nini cha kufanya, na kiukweli Chadema tutamsamehe, amesema Bwana Mbowe. Mbowe amesema na amesikitishwa na kitendo cha jeshi la polisi kung'oa bendera za Chadema ambazo amesema hazina hatia yoyote, pamoja na kuweka mahabusu wananchi wasiokuwa na hatia. Ni taarifa kutoka kule Songwe ambapo Mbowe amtaka Silinde aombe msamaha kwa ajili ya usaliti. Na mganga wa kienyeji mbaroni akidaiwa kubaka mgonjwa wake. Mganga wa kienyeji amekamatwa mkoani Mtwara kwa tuhuma za kumbaka binti wa miaka 17 akidai kumpa dawa makaburini nyakati za usiku. Na Mtwara, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara likimshikilia mtu mmoja ambaye ni mganga wa kienyeji kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa miaka 17 aliyekuwa akimtibu katika makaburi. Akizungumza na Ngosha TV siku ya tarehe 24, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Hamisi Ramadhani amesema mtuhumiwa alifanya kitendo hicho katika eneo la Migano makaburini na kumsababishia maumivu makali sehemu za siri. Amesema kuwa mnamo Februari 23 mwaka 2023 nyakati za usiku, Sabihi Mpando mwenye umri wa miaka 41 ambaye ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Chipuputa alimbaka binti huyo. Na tukio hilo lilitokea wakati wakiwa katika makaburi ya Migano, na mbinu iliyotumika ni kumraghai mwathiriwa na kwenda naye maeneo ya makaburini kwa ajili ya kumpa matibabu kisha kumwingilia kimwili huku akimwelekeza kwani ni tiba, amesema. Amesema mtumiwa huyo amekamatwa na yupo mahabusu kwa mahojiano zaidi kuhusiana na tukio hilo, ambako upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma. Katika tukio jingine, jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa tukio la mauaji ya mwanamke aliyejulikana kwa jina la Zaida Jafari Kondo mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Mantaki. Tukio hili liligundulika mnamo Februari 22 majira ya saa 6 usiku huko mtaa wa Wapipwapi A Masasi, ambako alikutwa ameuawa na watu wasiofahamika, ameweza kusema hivyo. Amesema uchunguzi wa kitabibu na daktari ulibaini kuwa chanzo cha kifo cha marehemu ni kukosa hewa baada ya kumkaba koo na kunyimwa pumzi. Na katika pangua pangua ya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Samia ameteua watatu akiwemo Mchechetu. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua wakurugenzi shirika la nyumba la taifa NHC na shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC na msajili wa hazina. Dar es Salaam. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC Nehemia Mchechu kuwa msajili wa hazina, akichukua nafasi ya Mgonya Benedicto anayepangiwa kazi nyingine. Na taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa Februari 24, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus ameeleza kuwa Rais Samia pia amemteua Hamadi Abdalla kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC. Kabla ya uteuzi wa Bwana Abdalla alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Gimfrica Limited na anachukua nafasi ya Mchechu ambaye ameteuliwa kuwa msajili wa hazina, imeeleza taarifa hiyo. Na Rais Samia Suluhu Hassan amemteua aliyekuwa mjumbe wa bodi ya mkurugenzi TPDC Musa Mohamed Mkame kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC. Pia ni mshauri mwelekezi wa masuala ya mafuta na gesi nchini. Na Bwana Mkame anachukua nafasi ya Dr. James Mataragio ambaye atapangiwa kazi nyingine. Ni taarifa kutoka kule Ikulu jijini Tanzania. Rais Samia Suluhu ameteua watatu akiwemo Bwana Mchechu.